Africa. Hii group imeleta furniture zao ambayo inahusiana na Sealy ambayo inahusika na magodoro na inaleta pia La-Z-Boy ambayo inahusika na masofa. Hizi kuanzia godoro ilianza kutengenezwa hizo mwaka 1881 na sofa ilianza kutengenezwa mwaka 1929. Ukienda kuangalia kwa upande wa godoro, hizi godoro ni dunia nzima ni namba moja. Kwa mfumo wake unavyotengenezwa na mpaka unapokamilishwa, kuanzia kitambaa chake kinatengenezwa na mti wa bamboo ambayo ni antibacterial na kwa haina infection ovyo ovyo hii kitambaa ambayo ni muhimu kwetu kwa sisi wa binadamu. Lakini pole pole kila tutapoendelea na hii biashara tutakuwa tunaleta hizi viwanda Tanzania, kuanzia kwenye magodoro base yake na sofa ambayo mnazoziona huku na zaidi. Raw materials pia zitazokuwa zinatumika zaidi kiwanda endapo itapofunguliwa hapa itakuwa ni za kwetu za Tanzania, kuanzia base yake ni mbao na kuanzia foam ambayo inayotumika kwenye godoro na kwenye sofa. Kila mara hizi vitu vinakuwa vinaboreshwa, vinakuwa zina mfumo ambao ni tofauti na inaokuwa mwanzo.
In summer and warm in winter. All right, the handles here is just to position your bed on the base, like there. And yeah, that's about it. It's on a box base. The base is just to keep the mattress from the floor and support the mattress in its position. Sofa.
Walipokuja mara ya kwanza Tanzania kwa kutembelea tu, wakaona watu ni wazuri, nchi yenyewe ni nzuri. Kwa hiyo wakaamua kwanza wachukue hatua angalau iwe hatua kimoja waende mbele, ambayo waje Tanzania, japo wapo dunia nzima. Wameshafungua pia assembly plant yao ipo Zimbabwe, lakini tunategemea polepole itakuja Tanzania. Unajua, kwa kila mtu anapenda mazuri, na kila Tanzania anatakiwa apate mazuri. Kwa hiyo pole pole endapo tutapokuwa tunaendeleza, naamini kila Mtanzania atakuwa anaishi maisha ambayo ni mazuri.
Na branches